Hii ni AyoTV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA, na moja kati ya taarifa tulionayo ni kumuhusu mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamis Kigwangalla, ambapo tunakumbuka hivi karibuni alitangaza na aliutangazia umma ya kwamba amepata chanjo ya COVID-19 ama Uviko 19, ikiwa tayari amejiweka sawa kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. Sasa leo kupitia kurasa yake ya Twitter, Dr. Hamis ameandika maneno yafuatayo na yanukuu: Binafsi niliwahi kuwa na msimamo wa kukataa chanjo, niliuweka wazi. Nilipopata taarifa mpya na sahihi, nilikimbia kuweka wazi mabadiliko ya msimamo wangu, haswa nikihofia watu kukataa chanjo kwa kuwa tu mtu mmojawapo mwenye ushawishi kwenye jamii kakataa chanjo. Tumerithi nchi yenye kuruhusu mijadala, ndiyo maana Askofu Gwajima anatumia haki yake ya kusema, lakini ukiwa na maadili kidogo tu na ukajua nafasi yako kwenye jamii, utajitenga na uongo na kusimama na ukweli. Kwa sasa utajua ukiwa na ushawishi, basi utashawishi watu vibaya. Askofu Gwajima afanye ungwana, azitafute makala za kisayansi, asome kwa kina juu ya chanjo, na kama na mashaka na sayansi yake atafute wataalamu wampe shule ya chanjo. Hata mimi mbunge mwenzake nimesoma soma kidogo, niko tayari kumfafanulia maneno kadhaa na kumuondoa shaka. Kwenye dunia ya sayansi na usomi, kama ilivyo kwenye maisha ya kawaida, watu hubadili misimamo kutokana na kupata taarifa mpya na sahihi zaidi, na ndiyo maana kila siku tunafanya tafiti na kujifunza na kuboresha. Ndio maana leo hii kuna iPhone 12. Misimamo haiwagi kama jiwe. Kama mimi ambavyo nilibadili msimamo wangu juu ya chanjo baada ya ujio wa taarifa mpya za kisayansi juu ya usalama na uwezo wa chanjo, ndivyo hivyo ninaamini hata kaka yangu Askofu Gwajima atabadili msimamo wake wa kujiunga na serikali kuhamasisha tutumie chanjo kujikinga. Ni nukuu ya mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla, ambapo ameandika kupitia kurasa yake ya Twitter kuonyesha msimamo wake juu ya matumizi ya chanjo, ikiwa ni majuma machache tu tangu alipoipata chanjo hiyo. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.